Mwanadamu, niwaambie kitu, kati ya vitu vinasababisha watu wengi mnafeli au watu wengi tunafeli ni pale wakati ambao unamshitaki mtu, unamhukumu mtu bila kuelewa. Lakini nawapenda wote. Unayetuma message nzuri, unayetuma mbaya, mimi nawapenda tu. Kesho nitakuwa naachia wimbo unasema kushinda lazima. Niko hapa na Sister Joanita mrembo wangu, niko hapa na Director Jose. Nikwambie kitu, maandiko yanasema usihukumu usije hukumiwa. Hii neno ni pana sana, ni kubwa sana kuliko unavyofikiria. Tafakari sana kabla chochote hujafanya. Leo niko hapa kuambia tu kesho naachia nyimbo. Siko na mambo mengi kwa sababu namjua yule Mungu aliyeniweka hapa. Mimi nawapenda.
Nimeona Joan lakini.
Mlete Joan huyo hapa. Mlete Joan.
Bwana Trendi, kuna shida gani?
Mungu awabariki sana.
Mama anakimbia. Ila najua kabisa itachukuliwa hii.
E bana, ipo wazi kwamba Beatrice ameshaachia ngoma aliyoshirikishwa na mpaka kwa hivi sasa Martha na yeye anaenda kuachia ngoma. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda kulose katika hili. Wote kwa pamoja wanachukua nafasi hii kama advantage. Yupo Jose pamoja Martha Mwaipaja na Joan wakiwa location, lakini yote kwa yote ambayo yametendeka, yote kwa pamoja yanaenda kuwa ni moja kati ya mstari unaoenda kuanza tena, kwa sababu Martha anaenda kuachia ngoma huku Beatrice ameshaachia ngoma. Kwa hiyo wote kwa pamoja, kama ni risk wanaenda kupata kupitia jambo hili, kama ni hasara ameshampa na ameshamvua nguo dada yake kwenye umati wa watu. Ipo wazi mpaka kwa hivi sasa Martha Mwaipaja ni moja kati ya mtu anayeonekana kwamba amjali mama yake, amzingatii kabisa mama yake. Lakini yote kwa yote, ngoja tusikilize ngoma yake ambayo ametarget kwenda kuiachia. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.